Kule Mount Kenya wimbo ni kutukana huyu mzee. Kazi ya Gachagua ni kuunganisha MPs kila weekend wanatukana baba. Mtu aende atukane baba yake ama babu yake. Waliuliza huyu ni nani? Gachagua alisema hajui huyu ni nani. Gachagua anapenda, ngoja nimueleze. Anasema ni mtoto wa Maumau. Hakuna mtoto wa Maumau alikuwa DO. Huyu ni mtoto wa mpishi wa wazungu. Sawa sawa. Baba yake alikuwa anaitwa Boy, come here boy, na mzungu. Akakula minofu yote ya mzungu, alafu yeye akafanywa DO. Sasa anatuambia yeye ni Maumau. Hakuna Maumau ambaye alikuwa DO wakati huo, hakuna. Kwa hivyo msitishwe na mtu ati hapa ni Maumau. Nikimalizia, huyu mzee hatatukanwa tena. Sawa sawa. Na mambo ya maandamano, wanasema Mount Kenya hakuna maandamano. Sisi tumeumizwa kwa majani chai, kwa kahawa, vijana wetu wanaitwa walevi, hawana ajira, hawaendi shule. Kwa hivyo maandamano yetu ni ya hao watu. Thank you very much.
Asante, asante. Wa Iria amesema hajasema? Amesema hajasema? Munakubaliana na yeye? Hebu nione wangapi wanakubaliana na Mwangi wa Iria. Kwa hivyo popote William Ruto ako leo, ako anawaona hapa Kamukunji. We want to say to you the question of legitimacy will only be put to rest saba ikifunguliwa. Sawa sawa. Sasa nataka tulete ndugu yangu gavana Babu anakuja, Babu anakuja. Tunataka tulete Nderitu Mureithi, amekuwa gavana wa Laikipia.
Asante sana. Kamukunji oye! Kamukunji oye! Sasa hawa jamaa hawataki kufungua sava kwa sababu wanaelewa wakifungua wataona kwamba wale wa Kenya ambaye hawakuwapigia kura ndio nini? Hawa jamaa kazi yao kila asubuhi, kila siku ni kupora mali. Umeelezwa kwamba tangu wachukue ama tangu waibe uchaguzi, wewe Mkenya umelipa ushuru zaidi ya bilioni 1.5. Not sio billion, 1.55 trillion. Na sijui kama tunaelewana. Ero, wewe uko na 1,000 kwa mfuko? Ushawahi ona 1,000? Hebu nikuambie, hebu nikueleze. Hebu nikueleze. Bilioni 1, shilingi bilioni 1. Sisi tukiwa wa Kenya uhesabiwe moja, wili, watatu. Wa Kenya milioni 1 tutapatiwa kila mtu shilingi 1,000, na hiyo ndio wanapora kila siku. Hebu tuelewane tena. Wewe uko na 1,000 mfuko? Wiki hii umeona 1,000? Mwezi jana uliona 1,000? Na hawa kamati ya kumaliza Kenya, ushuru ambayo wamechukua kila mwezi, umeelezwa na Bi Martha Karua, kila mwezi bilioni zaidi ya 1,175 ndio wanaweka kwa mfuko. Alafu isitoshe, kwanza Januari ya mwaka huu wamekopa zaidi ya bilioni 330. Na hiyo yote, wale watoto wetu kidogo ambaye ni wafanyikazi wa umma hawawezi pata mshahara. Si hii ni kamati ya kumaliza Kenya? Hii ni kamati ya kufanya nini?
Hii ni kamati ya kufanya nini? Hii ni kamati ya kufanya nini? Ndiyo sababu sisi kama Wakenya, kwa sababu sovereignty, yaani nguvu ya Kenya ni yetu, ndiye tunasema. Kwa hivyo tujitokeze zote. Mumekubali maandamano? Mumekubali maandamano? Mumekubali maandamano? Hebu nione kwa mkono wale wamekubali maandamano. Kwa hivyo tuseme kwa nguvu, kamati ya kumaliza Kenya must, kamati ya kumaliza Kenya must. Asanteni sana, shukrani.
Mahala ambapo wananchi wenyewe wanachukua mamlaka kulingana na katiba yenyewe, Article 1 of the Kenyan Constitution 2010, kwamba mamlaka yenyewe yako mikononi mwa wananchi na mnaweza kuyatumia kupitia wale ambao wamechaguliwa ama nyinyi wenyewe mnachukua sheria zenu. Nataka wa polisi wajue basi. Niliona wengine wakifanya and we want to see patriotic servants wherever. Kama Martha anasema hakuna pakiti ya unga ya askari na hakuna chumvi na hiyo I mean, ya mtu mwingine wa Azimio. Wewe unaumia, watoto wako wanaumia vile vile kama watoto wa Azimio. Kwa hivyo tunataka tuone, niliona wengine kwa social media wakicheza, nilifurahi. Raila usilale lale, bado mapambano. Ngoja, hawa ni askari. Alikuwa polisi anavalia hiyo na kusema wanafurahia, msilale. Kwa hivyo tunataka tuone wengine wakifanya the most patriotic duty, standing for justice and the rule of law in this country. Walipomaliza kuiba kondoo ya Mama Ngina, walisema wataenda kwa Yatta wakachukue ingine kwa Kalonzo, lakini mmoja akamtumia message akawaambia kule kunalindwa na malaika. Sasa sikiza, akasema huyu kijana Kalonzo kwao ni Sekuru, yeye hakuzaliwa kama huyu Gachagua, anasema mtoto wa nini Gachagua. Ukifika Yatta kwanza utarudi. Na mara ya pili, sikiza, mara ya pili wewe utakuwa ukizunguka hapo, kazi yako ni kulisha ng'ombe na mbuzi, utakuwa slave forever. Kwa hivyo mjue kwamba kila mahali wa Kenya wako pamoja nasi. Yatta Farm inalindwa na malaika. Kwa hivyo nyinyi, nataka sasa nimkaribishe ndugu yangu Eugene Wamalwa, party leader.
Hey! Heta wa mzungu mwana mukatumi ikhale nende Chris Wafula mwana Webuye International.
Asante, asante, asante. Nairobi oye! Kwanza niwaambie ninyi watu wa Nairobi are our true heroes. Mjipigie makofi jamani. Na kweli mimi nawavulia kofia. Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ile pressure mmeleta, mumefanya hadi yule IG Koome akakomesha tear gas. Umeona tear gas leo? Koome amesikia ako anapelekwa ICC Hague. Leo hakudhubutu kuleta tear gas hapa. Si kuna amani? Mumeona watu wakipigana kweli? Sasa shida ni ninyi ama ni polisi? Shida ni wananchi ama ni polisi? Wangapi wanasema polisi ndio shida yetu? Basi wewe bwana IG Koome ujitayarishe kwenda kule Uholanzi. You must go and be accountable for all lives lost in Kenya of innocent demonstrators, kina mama na vijana. Lazima aende ajibike kule ICC. Mnaunga mkono? Pili, why I say you Nairobi are our heroes? Sababu kuna watu wamekuwa wanaonyesha madharau kwa baba. Wanasema ati yule mzee wa vitendawili. Wanasema ati huyo mzee mganga. Ile pressure mmeleta, nimeona William Ruto akisema my brother Raila Amolo.
Wanasema wanaokudharau siku moja watakusalimia na heshima. Hiyo heshima baba amepewa sababu yenu. It's because of your resilience. It's because of your courage to come out and face this ignoble regime.